Pumzi hiyo hiyo, mtazamaji, hebu tuelekee katika kaunti ya Makueni, tuungane na mwenzangu ambaye ni Kevin Silo anafuatilia hii taarifa vile vile. Kevin, hebu tufahamishe, je, upande wa Ukambani kule kaunti ya Makueni nao wanasemaje wazazi pamoja na wanafunzi? Je, kuna misongamano pengine?
Naam, asante sana Nick, kama vile umesema, kwa kweli kwa sasa tuko katika shule ya msingi na pamoja ya upili ya Emmanuel Springs ambapo wazazi na walimu wamekongamana hapa ili angalau kuweza kuanzisha muhula wa tatu, na hii ni katika kaunti nzima ya Makueni. Maelfu ya wanafunzi nchini kote waliweza kuanza kwenda shule hapo ni kuanzia Jumatatu jana na hii leo. Na hivyo basi moja kwa moja tutaungana na mwalimu mkuu wa shule hii atueleze hali halisi, labda walimu wamerudi shule, watoto wamefika shuleni, ama kuna changamoto zozote, ufunguzi uko namna gani?
My name is Patrick Mutua, I am the head teacher, Emmanuel Springs Academy. Nataka niseme kana kwamba shule zimefunguliwa muhula wa tatu na ni kana kwamba wanafunzi wote wameingia shuleni ni asilimia 95. Asilimia 5 peke yake ndio bado hawajapata kufika, lakini bado wako kwa njia. Nataka kusema kana kwamba changamoto hizi za wanafunzi ambao hawajafika ni wale wazazi ambao makosa karo ya shule, ambao unajua kana kwamba uchumi umekuwa mkali sana, na tunatumainia kana kwamba muda ukisonga hawa wanafunzi wataungana na sisi. Nataka niseme kana kwamba tumejitayarisha upande wa CBC, tuko na grade 6 ambao wanasubiri mtihani wa mwisho wa mwaka huu, na vile wazazi wamekuwa wakilia ni kana kwamba kuna changamoto kidogo. Wazazi wanalia kana kwamba it is very expensive kwa sababu inahitaji mambo mingi, kuna zile projects, kuna pesa inahitajika, kuna mambo mingi ambayo yanahitajika katika upande huu wa CBC. Nataka niseme kana kwamba sisi kama shule tumejitayarisha upande wa CBC, tumejenga hiyo junior high school, both boys and the girls, tuko na hizo structures, tumejipanga katika kila jambo na tuko tayari kufanya admission ya wanafunzi junior secondary.
Naam, asante sana. Huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Emmanuel Springs. Pia naona wanafunzi hapa, labda tuzungumze na moja wawili watueleze, labda tumeona. Karibieni hapa, karibia utueleze, labda naona umerudi katika muhula wa tatu, labda mmejipanga vipi kama mwanafunzi?
Kama jina ni Peter Mudhithi, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya Emmanuel Springs, na nina furaha kwa kuwa tumerudi shule na tumejitayarisha kumalizia muhula wa tatu, na pia ningependa kwamba sisi kama wanafunzi wa darasa la saba tuko tayari kwenye darasa la nane, na ninawahakikishia kwamba alama zetu katika mtihani wa kitaifa yatawapendeza. Asante.
Naam, asante sana Nick. Kwa kweli umesikia mwanafunzi na umesikia pia mwanafunzi hapa na mwalimu mkuu akizungumza katika shule hii. Na nikueleze, nikupe taswira kamili ni kwamba hapo jana kulikuwa na hafla katika kaunti ya Makueni ambapo makamishna wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC waliweza kukongamana na washikadau tofauti tofauti wa elimu ili angalau kuweza kujua vile ama kuangalia vile wataweza kuboresha sekta hii ya kufunza au sekta ya elimu. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yaliweza kujitokeza kati yao ikiwa ni pale kama vile umesikia mwalimu mkuu akitaja pale walitaja kwamba CBC imekuwa na changamoto hapa na pale, na hivyo basi wataweza kuangalia vile tume hii ya TSC itaweza kuingilia ili angalau waweze kufanya ile kazi yao wanatajiwa kufanya. Kwa sasa sina la ziada Nick, ila kurudisha usukani kwako studio.